Almas Athman Maige atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Tabasamu. Mheshimiwa Dr. Charles Kimei ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru sana kuniruhusu nichangie hoja hii ya mapendekezo ya mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 ya nchi yetu. Na nitajikita kwenye maeneo matatu: maji, kilimo, uvuvi na la nne elimu kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji tumeiona kwenye taarifa hapa kwenye mpango mzima kwamba imekamilika mingi, lakini mingi bado haijakamilika. Liko tatizo kubwa Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mikubwa imefanywa lakini baadaye inaharibika. Na liko sababu kubwa moja tu. Mradi kwa mfano wa Ziwa Victoria umegharimu shilingi bilioni 617. Halafu baadaye umekabidhiwa kwa CBOs waendeshi. Hauna fundi, hauna mtaalamu yoyote. Na miradi mingine kadhalika. Miradi ya namna hiyo itakufa baada ya muda mfupi. Tulikuwa na chuo cha ufundi wa maji pale Dar es Salaam, lakini bahati mbaya chuo kile kimetelekezwa, na naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na serikali na Wizara ya Maji, chuo kile kifufuliwe ili kifanye kazi iliyokusudiwa, kutengeneza mitambo ya maji. Tumeshaacha mambo ya visima sana, lakini miradi mikubwa ya maji haiwezi kukabidhiwa kwa watu ambao hawajui ufundi wa maji. Haiwezekani tukajenga shule tukawakabidhi watu ambao sio walimu. Haiwezekani tukajenga zahanati tusiwakabidhi madaktari na kadhalika na kadhalika. Hata barabara tunajenga tunawakabidhi wahandisi kuitengeneza. Mradi mikubwa ya maji iliyokamilika mingi yake haifanyi kazi kwa sababu haina wataalamu wa kuendesha mitambo ile ya maji. Lakini pia kumekuwa na matatizo makubwa sana. Tunasema maji yako vijijini 85%, lakini sijui wanapima pimaje, kwa sababu kuna sehemu nyingine maji hakuna kabisa, hakuna, wanasema 85% au 75%. Nafikiri upimaji wa upatikanaji wa maji vijijini na mijini pia uangaliwe upya. Mheshimiwa Naibu Spika, liko swala la kilimo na ambalo nisema nitaligusia. Kilimo Tanzania nzima tunalima kilimo cha kudra ya Mwenyezi Mungu, yaani mvua inyeshe na isiponyesha hatupati, ukame ukija hatupati. Tuachane na swala hilo la kizamani. Duniani kilimo kikubwa kinachokusudiwa kuleta tija ni kilimo cha umwagiliaji. Pale kwetu Tabora kuna mambuga makubwa na maji mengi, mvua ikinyesha tumekazana kujenga madaraja maji yapite. Hatuyazuii yale maji yakawa mabwawa ya kumwagilia. Tumekazana kufungua madaraja makubwa maji yapite, yaende wapi? Hata hapa Dar es Salaam maji tunafungua daraja lile la Magomeni pale, maji yapite yaende baharini. Maji yale yangeweza kutumia kwa umwagiliaji mkubwa sana. Kwa hiyo kilimo hiki cha kudra ya Mwenyezi Mungu hakiwezi kutuvusha. Tunataka kilimo kile ambacho kitaleta tija kwa kupima, tuna maji haya, ekari hizi tutazalisha. Na shauri Wizara ya Kilimo sasa ijikite katika umwagiliaji. Mambuga makubwa makubwa yaliyopo hapa yamejaa maji, baadaye maji yanakauka na jua yanapotea. Tungeweza kuzalishia chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la uvuvi. Zamani tukileta mafundi kutoka nje, lakini kila mtu anashangaa mashule yote haya, mavyuo yote haya, kimetokea nini? Kimetokea tatizo dogo tu. Tumejenga gepu kati ya wahandisi ambao ni white collars na wale walioko chini maartisan. Wanaofanya kazi ni hawa FTC technicians. Wizara ya Elimu iandae upya sera itakayowarudisha mafundi sanifu au fundi sadifu ili waunganishwe na mafundi artisan au fundi mchundo na wahandisi. Lakini sasa hivi nchi hii inazalisha wahandisi wengi ambao sio watendaji kazi, ni wafikiriaji, wanataaluma kuliko watendaji kazi. Mimi niko kwenye sekta binafsi na nina ajiri mafundi. Tukichukua mafundi kutoka chuo kikuu, kutoka vyuo vingine, wako juu, lazima umpe na idara, maana ni mkuu wa idara. Watu gani watafanya kazi viwandani huku chini? Utamtuma nani? Ukimtuma mtu wa chini kabisa vitu havielewi. FTC hapa hawapo. Chuo cha ufundi Technical College kilikuwa kinazalisha FTC, rudisheni hiyo, ndio itatupeleka kwenye viwanda, la sivyo viwanda vitazorota vile vile. Najua kengele ya kwanza hiyo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, mambo haya nayasema yananisumbua sana mimi. Sisi huko waajiri tunapata tabu kuajiri watoto wanaotoka shuleni hapa Tanzania. Unamweka wapi? Matokeo yake tumekuwa tunaleta maombi ya kuajiri, unafungua kampuni, unaajiri skilled people kutoka nje. Wenzetu kule nje wameendeleza polytechnic ambayo inasuka watoto wote kuanzia engineer, FTC na artisan. Sasa hili linatupa tabu sana. Naombeni sana niseme sijui nielewe namna gani. Naomba waziri wa elimu nifikirie, usifikirie ulikotoka wewe, umetoka form 1, form 5, form 6 chuo kikuu. Hiyo ni line moja tu. Kuna line nyingine inaanzia technical school, technical secondary school, technical college, ina produce engineers, watendaji kazi. Muifikirie hiyo ambayo ilifutwa, irudishwe tena. Lakini liko swala jingine muhimu sana. Nimesikia, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia juzi ameligusa, anasema Kiswahili hapa tunafundisha kama lugha. Mimi nimemwelewa sana. Lugha ya kufundishia iwe Kiswahili, kwa sababu watoto tunafundisha darasa la kwanza mpaka la saba Kiswahili, halafu tunabadilisha kinakuwa Kiingereza. Lakini kuna kitengo fulani cha walimu wanafundishwa Kiswahili chuoni. Hii cocktail, huu mchanganyiko huu wa kufundisha watoto wetu haueleweki. Wanafika vyuoni kule wanaanza kujifunza lugha kwanza Kiingereza, ndipo waanze kujifunza masomo. Tunawakata elimu mara mbili, kujifunza lugha na kujifunza taaluma. Tunapoteza muda nusu nusu. Kama wamekaa miaka mitano minne shuleni, walikuwa miaka miwili wanajifunza lugha. Wote duniani hakuna mtu aliyoendelea kutumia lugha ya mwenzake. Lugha ya mama ndiyo inamfanya mtoto aelewe, Naibu Spika. Vinginevyo watoto hawaelewi shule. Nimeshatoa mifano mingi sana hapa kwamba elimu na lugha ni vitu viwili tofauti. Mtoto anasema anaongea Kiingereza kama maji, kasoma sana yule, hajui hata mbili kuongeza mbili, ila anaongea Kiingereza kama maji. Ni tofauti na mtoto hajui chochote, anajua kujumlisha hesabu, anajua maarifa. Tutofautishe kati ya maarifa na lugha. Bado na Mheshimiwa Naibu Spika, naahidi na bado nina nia ya kuleta hoja yangu binafsi bungeni humu ya kutaka Kiswahili iwe lugha ya kufundishia. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Maige, wakati unachangia umesema cocktail alafu ukasema mchanganyiko. Sasa kuna wakati mnatuambia tena cocktail ni mchapalo. Sasa tena wewe mtaalamu wa Kiswahili unatuchanganya kidogo.